Maji ni kiungo muhimu katika maisha ya mwanadamu na shughuli za kiuchumi za taifa husika. Zinahitajika zaidi ya lita milioni 540 kwa siku ili kutosheleza mahitaji ya huduma ya maji kwa wakazi wa mikoa ya Pwani na Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa hali ilivyo sasa, zinapatikana lita milioni 520, ikiwa ni pungufu ya takribani lita milioni 20. Septemba 2 mwaka huu 2022, Mamlaka ya Hali ya Hewa TMA ilitoa tahadhari juu ya mabadiliko ya tabia ya nchi na kusababisha kupungua kwa upatikanaji wa mvua za mwezi Oktoba mpaka Desemba, hali ambayo italeta madhara kwenye sekta tofauti ikiwemo sekta ya nishati na maji. Mto Ruvu ni moja kati ya vyanzo vikuu vya maji vya mikoa ya Pwani na Dar es Salaam. DAWASA wanasema zaidi ya asilimia 80 ya maji yanayotumika ndani ya mikoa hii yanatoka Mto Ruvu, ambapo wameweka mitambo ya uzalishaji maji, mtambo wa Ruvu Juu na Ruvu Chini.
Hali ya maji kwa maana huku kwenye vyanzo imeshuka kwa kiasi kikubwa. Taarifa zilizopo za muda wote ni kwamba vyanzo hivi vyote viwili, yani Ruvu Juu na Ruvu Chini, kwa pamoja zinazalisha lita milioni 466, lakini kwa hali iliyoko sasa uzalishaji ni lita milioni 300 sawa na asilimia 64. Ni kwa vyovyote vile, kwa takwimu hivyo na ambavyo tumeona ni kwamba kina cha maji katika vyanzo vyote viwili vimeshuka kwa kiasi kikubwa, na kwa maana hiyo kutakuwa na upungufu wa maji katika mkoa wa Dar es Salaam na sehemu ya mkoa wa Pwani.
Hii ndio sehemu sahihi kabisa ya maji kuchakatwa kwa ajili ya kukufikia. Ndiyo, nataka tuzungumze na meneja wa mtambo huu wa Ruvu Juu kuweza kutueleza ni nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Umefika hapa, sauti zinazosikika ni maji kuchakatwa. Nipande juu, naambiwa hii ni clarified area, eneo ambalo maji yanachakatwa, dawa zote zinakuwepo hapa yanapotoka huko mtoni. Tupande katika eneo hili tuweze kuzungumza na meneja. Ndio, mitambo ikiendelea kufanya kazi hapa na namuona Bwana Rogasila hapa ambaye ndio meneja. Habari yako meneja?
Karibu. Safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Ndio, baada ya usafi wa maji naambiwa usalama pia unaongezwa hapa.
Karibu sana. Tunasafisha kuyachakata mwanzo kabisa, kuweka dawa ili yawe safi. Tunayachuja, yakishakuwa safi, tunaweka dawa ya kuwa salama ambayo inaua wadudu.
Meneja, hofu imetawala kidogo, tutoe wasiwasi huo juu ya mwendelezo wa upatikanaji wa huduma hii, japo kwa kipindi kama hiki kiangazi na changamoto kama hii ya kina kuzama zaidi.
Kama mlivyoona, DAWASA tulishajipanga. Kweli level ya mto iko chini. Kuna kipindi kwa pampu zile zinazochukua maji mtoni huwa zinatembea nne nne na zinatosheleza, lakini zile pampu ufanyaji wake wa kazi unategemea na kina cha mto. Efficiency imeshuka, lakini tumeongeza pampu ya 5 ili tuweze kumudu kuzalisha hizo lita milioni 196. Kwa hiyo hali bado tunaendelea kupambana pamoja na kuwa level iko chini, na hata kama ikishuka bado tuna provision ya kuongeza kufika pampu 6 zile zinazochukua maji mtoni.
Hebu tuambie kitaalamu uwiano ama uhusiano wa wingi wa maji na presha yake kumfikia mtumiaji, maana wanasema maji yanaweza kawa wepo lakini presha ikawa ndogo.
Ndio. Tukisha kuwa na maji kidogo tunaochukua kutoka mtoni, hata tunaosukuma yanapungua. Kwa hiyo ukiwa na unaweza kutembeza maji mengi kwa msukumo mkubwa, maji yakipungua na muda unaweza ukapungua wa kusukuma. Kwa hiyo tunachowaomba twende wote pamoja. Upungufu wa maji uliopo kidogo kama unapojitokeza sasa, watu wajiandae kuwa wanaweka akiba ya maji na matumizi ya maji yawe ya busara na hekima kutokana na hali ilivyo sasa.
Tulisikia hofu, tahadhari ikitolewa na TMA juu ya kupungua kwa mvua zitakuwa za wastani na si za kuridhisha na kuleta athari kama hivi ambavyo tunaona. Tuambie katika huduma zenu hii na mitambo hii, mvua zina umuhimu gani hapa?
Mvua ni muhimu kwa sababu sisi tunategemea kina cha mto kama nilivyokuambia.
Zile pampu zetu zina uchukuaji wake wa maji unategemea na kina cha mto. Kina kikiwa chini na uchukuaji wa maji ule unapungua. Ndio maana unaona sasa badala ya kutumia pampu 4 tunatumia 5. Na sasa tunajiandaa kutumia 6 iwapo maji yatashuka zaidi. Kwa kwetu sisi hiyo sio nzuri, kwa sababu pampu ambazo zilikuwa zimewekwa kwa ajili ya kuwa standby ikitokea matatizo, sasa tunazitumia kwa ajili ya kina kiwa chini. Lakini kama kina kiongezeka, maji yakijaa, tunatumia pampu kidogo na tunakuwa na standby, tunakuwa nazidi kuwa na uhakika kabisa.
Zipo sababu nyingi za madhara haya zinazosababisha mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa madhara yake haya kupungua kwa mvua hivi. Shughuli za kibinadamu nazo zinaleta changamoto gani katika upatikanaji wa huduma hii ya maji?
Shughuli za binadamu kwa kweli zinachangia upungufu wa mvua. Kwa mfano, ukienda kule milimani ambako maji yanatoka, zamani kulikuwa na misitu kule, lakini sasa hivi miti imekatwa. Bado kwenye vyanzo vya maji hivyo hivyo, kwenye mto Ruvu wenyewe ng'ombe wanaingia mle, wanakula majani yaliyopo kwenye kingo, alafu mchanga, wale ng'ombe wanaingiza mchanga kwenye maji, wanapunguza kina cha mto.
Kwa hali hiyo watu watumie vipi maji?
Kwa sasa hivi watu watumie kwanza, tujifunze kuhifadhi maji, alafu tutumie maji kama tunavyohimiza kwamba hata kule mto utumike kwa ajili ya maji ya kunywa, na watu sasa tuanze kutumia maji kwa ajili ya shughuli zile za lazima, tupunguze matumizi ya maji.
Taarifa za mamlaka ya hali ya hewa wanasema ni ngumu kupatikana kwa mvua kwa kipindi hiki, pengine mpaka Januari. Je, miezi miwili hii tutaishi vipi hapa?
Tunaamini kama watu wote watafanya kama walivyofanya viongozi sehemu kama Morogoro, wameanza kuchukua hatua kuondoa mifugo kwenye maji, tukayalinda haya yaliyopo yanayokuja kidogo. Sisi tutaendelea kufanya mbinu ya kuhakikisha yanafikia wananchi, lakini na wananchi wote kwa ujumla tukishirikiana kuyalinda, hali itakuwa safi, tutavuka inshallah.
Nikushukuru sana Bwana Deus.
Asante bwana.
Katika mtambo huu wa Ruvu Juu wa kusafisha maji, hali ni shwari, watendaji wakiendelea kuwajibika. Sauti zinazosikika hapa ni maji na mashine. Unaweza kufikiri ni kama pananyesha mvua. Licha ya changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi yaliyoathiri baadhi ya vyanzo vya maji, lakini mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA wanaendelea kuumiza vichwa zaidi kuhakikisha maji yanaendelea kupatikana. Sasa nguvu inaongezwa kwenye chanzo cha maji kingine, maji ya ardhini. Mradi mkubwa wa maji wa visima Kigamboni upo njiani kukamilika. Naweza kusema haya ndio maajabu ya DAWASA katika kuhakikisha kila mwananchi ananufaika na rasilimali hii ya maji. Wanaenda kutoa maji ardhini. Lita milioni 57.3 zitatoka katika eneo hili la Kimbiji, Kigamboni, Dar es Salaam. Na nyuma ni eneo la mradi hili, tanki kubwa kabisa ambalo litahifadhi maji hayo kutoka ardhini. Lita milioni 15 zitahifadhiwa hapa na kisha kusambazwa katika maeneo mbalimbali. Ndiyo, huu ni mradi mkubwa zaidi, naweza kusema hivyo, kwa sababu utaenda kusaidia katika maeneo ya katikati ya mji ama jiji la Dar es Salaam, kusaidiana na vyanzo vingine vya maji. Kwa mfano, tumeshuhudia zile taarifa za mto Ruvu kule, mitambo ya Ruvu juu na Ruvu chini vile vile yanavyozalisha maji na kusambaza katika jiji la Dar es Salaam. Tusisahau na mkoa wa Pwani. Tupate taarifa rasmi juu ya mradi huu. Taka hapa tuzungumze na mkurugenzi wa miradi Mhandisi Ramadhani Mtindas kutueleza mpaka Oktoba hii ni nini ambacho kinaendelea. Taarifa za awali tunaambiwa kati ya visima 20, 12 vinatoka hapa Kimbiji na 8 vinatoka Mkuranga, lakini kati ya vile 12, 7 ni tayari. Mimi sina maelezo kamili, nakupa tu uondo hapa. Tuzungumze na mkurugenzi wa miradi ama wa mradi huu mkubwa kabisa wa maji katika jiji la Dar es Salaam.
Tunaenda vizuri na mradi huu kama ambavyo umetembea na kuona vile visima 7 ambavyo vimekamilika na tenki kubwa hili limekamilika, lakini kituo cha kusukuma maji kutoka kwenye hivi visima 7 kuleta kwenye tenki hili pia kimekamilika kwa 100%. Kwa hiyo kazi inayoendelea sasa hivi ni kazi ndogo ndogo ya kukamilisha ulazaji wa mabomba, ufungaji wa fitting kwenye mabomba, ili sasa haya maji yakitoka hapa yaweze kuwafikia watumiaji maji huko maeneo ya Kigamboni na Yaweze kusaidiana na maji yanayotoka katika mto Ruvu na Mtoni. Kwa hiyo kama ambavyo umetangulia kusema, kweli maeneo haya tuna visima virefu ambavyo vimechimbwa kwa urefu wa kwenda chini kati ya mita 450 mpaka 630. Kwa hiyo utaona ni karibia viwanja 4 vya mpira mpaka viwanja 6 vya mpira ndio urefu wa kisima kwenda chini. Kwa hiyo ni visima virefu na visima ambavyo ukiangalia katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na Kati hakuna visima ambavyo vimechimbwa katika nchi zetu virefu kama hivi. Kwa hiyo ni experience pia ya tofauti. Kwa hiyo visima hivi 7 vilivyokamilika tunategemea vitazalisha lita zaidi ya milioni ya 57 kwa ajili ya kuweza kusaidiana na uzalishaji wa kutoka kwenye mitambo yetu niliyotangulia kuisema. Kwa hiyo tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kukamilisha mradi huu ili haya maji sasa yaweze kwenda kwa watumiaji, Ufungaji wa pampu kwenye kituo cha kusukuma maji umekamilika, ufungaji wa pampu kwenye visima umekamilika. Kwa hiyo tunachokamilisha sasa ni kwenye mabomba, ufungaji wa fitting, kuweka air valve, vile vitu vidogo vidogo ili sasa haya maji tuweze kuyaruhusu yaweze kwenda kwa watumiaji.
Mabadiliko ya tabia nchi, tukishuhudia vyanzo vile vikuu kabisa vikiathirika kwa kiasi kikubwa kabisa na kuleta upungufu katika uzalishaji wa maji. Chanzo hiki cha maji ardhini kwa kutumia visima, kutakuwa na uhakika gani wa uwepo wa huduma hii?
Kama tunavyofahamu, chanzo cha maji ya ardhini ni maji ambayo pia na yenyewe yanategemea mvua zinazoendelea kunyesha, lakini yenyewe yanahifadhiwa kwa muda mrefu ardhini. Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye vyanzo vilivyo kwenye surface vikaathirika, lakini kwa sababu tulishakuwa na akiba iliyohifadhiwa maji ya ardhini, inaweza ikawa chanzo muhimu kutumia kwa kipindi ambacho tunapokuwa kwenye msukosuko wa hali kama hii ya hali ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ni maji ambayo yamehifadhiwa kwa miaka mingi iliyopita, yako chini ya ardhi, ingawa na yenyewe yanategemea pia mvua ziweze kunyesha, yaweze kurichaji kwenye maeneo ambako yanarichaji kwenye hizi aquifer, ili hizi aquifer ziweze kuwa na maji. Lakini kwa wakati uliopo maji tunao ya kutosha, kwa sababu ilishafanyika recharge miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo benki ya maji ipo pale chini.
Dar es Salaam na Pwani inatumia kiasi kikubwa sana cha maji. Kila siku zinavyozidi kuongezeka, pengine hata hizo takwimu zinapishana. Hebu tuambie uhakika wa mradi huu katika matumizi ya wana Dar es Salaam na Pwani kwa ujumla, kwamba mradi huu kweli utaleta manufaa, maana taarifa za miradi ni nyingi sana kutoka kwa DAWASA ambao kila siku imekuwa ikibuni mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba maji yanapatikana.
Chanzo cha maji haya ya Kimbiji kwenye hivi visima virefu hakitokuwa chanzo pekee cha huduma ya maji kwa jiji la Dar es Salaam. Bado tutategemea maji ya kutoka kwenye mito, Mto Ruvu, Mto Kizinga, Wami, bado tutaendelea kuyategemea ili watu wa Dar es Salaam na Pwani waweze kupata huduma. Lakini hiki kinakuja kuongeza upatikanaji wa maji kwenye maeneo haya. Kwa sababu kama tulivyotangulia kusema, hii itakuwa ni ongezeko jipya la maji ya karibia lita milioni 57. Kwa hiyo ukichukua yale tuliyokuwa tunazalisha kutoka kwenye vyanzo vyetu vya Mto Ruvu, Wami na Mtoni, hiki kinakuja kuwa nyongeza katika yale maji tuliyokuwa tukizalisha kutoka kwenye hii mitambo. Kwa hiyo ninachotaka kusema tu ni kwamba tunatakiwa kutunza kwenye haya maeneo yenye vyanzo, tutunze ili kusiharibiwe vyanzo vya maji ya ardhini. Vikiharibiwa, kuja kuvisafisha kwake ni kazi kweli kweli, na inahitaji teknolojia kubwa. Kwa hiyo jukumu letu sisi kama wataalamu na watu wanaozunguka kwenye mradi huu kupewa elimu ni kwa namna gani wanatakiwa kutunza chanzo hiki ili kiweze kusaidia wananchi wa Dar es Salaam na Pwani kwa miaka mingi ijayo, kwa sababu tukikichafua maana yake tunaharibu maisha yetu wenyewe.
Mkurugenzi, tuambie maji ya kwenye visima hapa tutaanza kutumia lini?
Kwa namna ambavyo sisi tumejipanga, tunataka maji haya mpaka kufika mwezi ujao wa Novemba, basi watu waanze kupata hii huduma, kwa sababu sehemu kubwa ya kazi kubwa tumeshaifanya. Kazi iliyobaki ni kazi kama nilivyotangulia kusema, ni zile ndogo ndogo ambazo za kitaalamu, funga valve, fanya hivi, bomba lifanye basi. Lakini kazi kubwa ambazo zinahitaji kujenga ma structure makubwa kama haya ambayo yanahitaji muda, ili uweze kujenga structure ya zege kama inahitaji muda. Zege huwezi kusema leo kesho niweke maji, linahitaji muda. Hizi zote zimeshakamilika. Kazi ya bomba unaweza ukalaza leo, kesho ukaipitisha maji. Ndio maana tunakuwa na confidence, tunasema basi mpaka kufika kipindi hicho ambacho tumekisema, basi watu watakuwa wanapata, kwa sababu kazi zilizobaki sasa hazihitaji muda wa kitaalamu ili kusubiria ya huo mtambo au hicho mnachokifanya kiweze kufanya kazi, kwa sababu yale yote yanayohitaji hiyo structure ya zege na yote yameshakamilika kwa muda mrefu. Kwa hiyo kazi ya ulazaji wa bomba unalaza leo, kesho unaweza ukaanza kulitumia.
Hakika kukamilika kwa mradi huu kutasaidia kwa kiasi kikubwa Kuongeza maji ambayo yalikuwa yanahitajika. Tukipiga mahesabu ni lita milioni 20 ambazo zilikuwa kama zimefelea, lakini kukamilika kwake kutakuwa na maji ya ziada katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani na DAWASA, na kuwa na uhakika zaidi kuendelea kutoa huduma hiyo kwa wananchi wa taifa hili. Tumefika kwenye kituo cha kusukuma maji na hapa ni kwenye chumba maalum ambapo zipo pampu tatu, mbili zikitumika, moja itakuwa ipo standby. Endapo mojawapo ikifeli, basi nyingine itakuwa inaendelea kusukuma. Kwa hiyo zipo pampu mbili ambazo zinakuwa zinasukuma maji, hivyo uhakika wa maji kukufikia ni mkubwa mno. Ndiyo, maji yanayokusanywa kutoka katika visima yanaletwa hapa katika kituo hiki, na nje hapo pana tanki nyingine, lakini yakitoka hapa ndio yanapelekwa kwenye lile tanki kubwa ambalo lilikuonyesha pale awali tukizungumza na mkurugenzi wa miradi, na kisha ndio yanasambazwa kuelekea katika maeneo ya nyumbani na viwandani vile vile. Ndiyo, bilioni 23. Naambiwa hizi ni fedha za tozo kutoka serikali ya awamu ya sita Rais Samia Suluhu Hassan, zimeidhinishwa na zimetekeleza visima 7 mpaka sasa. Tukumbuke serikali inazidi kujipambanua kwa sababu bajeti ya mwaka huu 2022/23 imeidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 650 na katika Wizara ya Maji pekee. Hii ni jitihada ya serikali katika kuhakikisha huduma hii ya maji inakufikia hapo ulipo na kufanya matumizi mbalimbali ikiwemo ya nyumbani pamoja na viwandani vile vile. Sasa nataka nikupe habari njema zaidi, ama tusikie habari njema zaidi juu ya DAWASA na mradi huu wa maji ardhini. Si visima hivi 20 pekee vinavyotegemewa, naambiwa vipo visima vingi zaidi. Hebu tumsikilize meneja wa visima kutoka DAWASA.
Mimi naitwa Sara Tarimo, ni meneja wa visima, na visima nilivyo navyo navyoviendesha mimi kwa sasa viko visima 173. Ni visima ambavyo viko tofauti na hivi visima mlivyoviona hapa. Visima hivyo 173 vinatupa lita milioni 25 mpaka 26 kwa siku.
Meneja, visima hivyo vimekuwa ni mkombozi kiasi gani katika ili kujaziliza lita zile ambazo zinatumika kwa siku katika maeneo haya ambayo DAWASA wanatoa huduma?
Vimekuwa vinachangia sana hasa maeneo ambayo yako mbali kidogo na mitandao yetu. Na pia vinatusaidia wakati ambao kumekuwa na upungufu wa maji. Tunavyo visima ambavyo viko katikati ya mji pale, huwa tumeviacha, hatuvitumii wakati maji yako vizuri, tunavitumia wakati kunakuwa maji yamepungua. Kwa kawaida tunaviita ni standby hivyo visima ambavyo sasa hivi tumeanza kuvirudisha kwenye uzalishaji ili vikaendelee kuhudumia wananchi.
Sawa sawa. Turudi katika mradi huu wa Kigamboni, kukamilika kwa visima hivi ina maana ni uhakika wa huduma ya maji kwa maeneo haya ya Kigamboni na sehemu nyingine za jiji la Dar es Salaam.
Ni uhakika kabisa, na mimi niko tayari kupokea mradi huu muda wowote ukiwa tayari.
Wito wako kwa jamii katika kupokea mradi huu na katika kuendeleza ama kutunza zaidi ili mradi uweze kuendelea kutoa huduma
Sasa mradi wowote ule ni lazima tushirikiane na jamii katika kutunza, hasa kutunza mazingira ili tusichafue vyanzo vya maji, hasa haya ardhini ambayo tunayatoa ardhini. Kwa hiyo jamii naipa wito kwamba tushirikiane katika kutunza. Tushirikiane pia katika kutunza na miundombinu ambayo itakuwa inapeleka maji maeneo tofauti tofauti.
na maji haya ya visima, maana mtu anaweza akasikia kisima, ubora na usalama wake katika matumizi ukoje?
Ili kuhakikisha ubora wake, idara yetu huwa inapitia pia kwenye taratibu za kuhakikisha kwamba maji yetu yanakuwa kwenye zile standards zinazotakiwa kwa kupitia kwa TBS na maeneo mengine ambayo ni muhimu.
Chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam, DAWASA. Ndiyo nilipo hapa ni katika eneo la mradi wa visima Kigamboni, Dar es Salaam. Shughuli inaendelea hapa, wanasema kata simu, tupo site, vumbi likitawala, kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati na kuanza kutoa huduma zake kwa jamii. Ni mengi yamezungumzwa hapa. Changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi imekuwa ikiukumba vile vile Tanzania kama sehemu ya dunia hii. Tumeshuhudia vyanzo vya maji vya mito na mabwawa vikipata tabu ama uzalishaji wake ukiwa si wa kuridhisha Kama ilivyokuwa hapo awali. Na hii yote imechangiwa kwa sababu mbalimbali ikiwemo shughuli za kibinadamu. Hivyo basi DAWASA wakisisitiza jamii kuacha shughuli zile ambazo zitaleta athari katika vyanzo vile vya maji. Lakini tumeona matumaini ama ubunifu wa DAWASA kuhakikisha kwamba huduma hii inaendelea kukufikia hapo ulipo. Miradi ya maji ambayo inatoa maji ardhini ya visima kama huu mradi mkubwa kabisa hapa Kigamboni, visima 20, 7 tayari vikisubiriwa visima 13, lita milioni 57.3 zikitaraji kuzalishwa katika visima hivi na kukufikia hapo ulipo. Lakini vile vile DAWASA wakisisitiza kutoa elimu na kutoa ujumbe kwa kipindi hiki ambacho hali si nzuri sana kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi na hali ya maji upatikanaji wake, basi kutumia maji kwa matumizi ambayo yaliyo lazima, matumizi ambayo ya kiholela ambayo si ya lazima kwa sasa ingeachwa pembeni. Utunzaji wa maji ni muhimu sana ili mradi uweze kunufaika na huduma hii, huku jitihada mbalimbali zikiendelea kuhakikisha kwamba maji yanakufikia hapo ulipo. Asante sana. Mimi ni Halid Gangana, endelea kunufaika na huduma mbalimbali za hapa DAWASA.